Siku 100 za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwangu mimi ninaziona kama, kwanza namuona yeye kama ni nuru mpya katika nchi yetu ya Tanzania, na ninaona mambo kama matano makubwa ambayo nikiyatazama hayo ninamwona Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na kwa sababu hiyo ninamwona kama ameanza, tunasema the right foot, ameanza na mguu mzuri. Katika siku hizo 100, kwanza kabisa kuna kitu tunaita economic harmony. Alijua na alitambua kwamba nchi yetu ya Tanzania uchumi wetu unajengwa kwa kiasi kikubwa na sekta binafsi, na sekta binafsi ikiathirika, maanake ni kwamba nchi yote imeathirika. Na kwa sababu hiyo alipoingia tu madarakani, jambo la kwanza kabisa alilolifanya ni kufanya au kwenda nchi ya Kenya ambako tulikuwa na mkwamo mkubwa wa nafaka, wa uingizaji wa nafaka kutoka Tanzania kwenda Kenya, na hili jambo liliathiri kwa kiasi kikubwa uchumi wa Tanzania, ukizingatia kwamba sekta binafsi kama nilivyoeleza kwamba inatawaliwa zaidi na watu ambao wanajitegemea, hasa wakulima, lakini pia na watu ambao wanapata bidhaa kutoka mashambani, lakini vile vile wanaozalisha bidhaa zinazotoka mashambani. Kwa hiyo utaanza kuona kwamba ni watu wengi ambao waliathirika na mkwamo mkubwa wa nafaka, hasa mahindi ambayo yalikwama kuingia nchi ya Kenya. Na siku zote wanasema katika nchi, jambo la kwanza ukitaka amani ni chakula na uchumi kuwa imara. Baada ya hapo mambo mengine yanafuata, na hilo analifahamu vizuri, na ndio maana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akaamua jambo la kwanza kabisa ni kutengeneza harmony katika ya kidiplomasia katika East Africa region, na hilo alilifanya, na tuliona kwamba baada ya mazungumzo na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, lakini pia na hotuba yake ya kwanza kabisa aliyozungumza, alizungumza swala la kidiplomasia, kujenga mahusiano mazuri katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, lakini katika nchi za SADC, Afrika kwa ujumla na nchi zote duniani. Na baada ya hotuba yake hiyo tulianza kuona tofauti, na tulianza kuona uchangamfu wa biashara, na tuliona upande wa Kenya mizigo, nafaka. Na mimi wakati huo nilikuwa mkuu wa wilaya ya Longido. Tulikuwa tuna kawaida ya magari malori zaidi ya 150 mpaka 200 ambayo yalikuwa yakiingia Kenya kila siku. Lakini baada ya mazungumzo yake na baada ya msukumo wake Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tuliona kwamba malori zaidi ya 350 mpaka 450 kwa siku yalipeleka nafaka nchi ya Kenya na bidhaa nyingine mbalimbali. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza ambalo mimi niliona kwamba alilifanya, swala la kidiplomasia ambalo pia tuliona wageni wengi wakiingia, mabalozi na wageni tofauti tofauti ambao walifika katika ofisi Ikulu kumuona Mheshimiwa Rais na kufanya mazungumzo, na baada ya hapo tumeona biashara ikirudi. Kwa hiyo katika nyanja ya diplomasia na uchumi amefanya vizuri na anaendelea kufanya vizuri. Lakini jambo la pili ambalo ninaweza kuliona kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni uwezo wake wa kuhimili katika maamuzi ya uongozi. Unajua, ukiwa kiongozi tunadhani kwamba kiongozi ni mzuri, ni mtu mzuri ni yule ambaye anafukuza tu, lakini kumbe ni kinyume chake. Kiongozi ni yule ambaye anaweza kuhimili turbulence, yani anaweza akawa tayari kufundisha, anaweza kuwa tayari kuonya, anaweza kuwa tayari kutoa nafasi ya mtu kujifunza. Sasa hilo ni jambo lingine ambalo nimeliona kwa Mheshimiwa Rais. Sitaki kutoa mifano mingi, lakini sisi sote Tanzania tumeliona kwamba amekuwa na uvumilivu mkubwa, lakini nadhani labda pia kwa sababu ni mama, amekuwa na uwezo wa kufundisha, amekuwa na uwezo wa kuonya, amekuwa na uwezo wa kuwa na subira. Sasa swala hilo kwa viongozi wengi limekuwa ni jambo gumu sana. Lakini la tatu ambalo nimeliona ni ufuatiliaji. Aliahidi Katika hotuba zake kwamba miradi ambayo walianzisha pamoja na Mheshimiwa hayati John Joseph Pombe Magufuli pamoja na yeye mwenyewe wakati ule, kwamba ile miradi atahakikisha anaisimamia na anaifuatilia, lakini pia anaongeza miradi mingine. Hili amelifanya na tumemwona hapa juzi alifanya ziara yake huko Mwanza, alikwenda huko na akafungua baadhi ya miradi. Tumeona ile reli ambayo ni reli ndefu sana, na tumeona kwamba akifuatilia na akitolea wakati wote akitolea taarifa na aki-update wa Tanzania wapi imefikia, inafanya nini na kadhalika. Na hilo ni jambo la pili ambalo naweza nikalielezea kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lakini jambo lingine ni la kwenda na wakati. Unapokuwa na kiongozi ambaye anafahamu kwamba nchi yetu inaelekea wapi, maanake yuko ahead. Anafahamu kwamba miaka 10, miaka 50 ijayo, miaka 100 Tanzania itakuwa wapi. Ni swala ambalo amelizungumza la electronic money. La ameiagiza Benki Kuu kuhusiana na mambo ya electronic money kwamba sasa hivi nchi nyingi ndiko zinakoelekea Bitcoin. Amesisitiza kwamba sasa Benki Kuu ianze kufahamu kwa weledi na kufuatilia jinsi gani Tanzania sasa inaweza ikawa miongoni mwa nchi ambazo zitatumia electronic money. Na hili swala limeanza kama tuseme miaka miwili iliyopita, na lakini ni swala ambalo linakwenda kwa kasi na ni swala ambalo ndiko nchi zote zinakoelekea, na mkiachwa hapo maanake mtakuwa ni watu ambao mnabidi mwanze kujifunza na mnachelewa. Lakini tumemwona Rais wetu Samia Suluhu Hassan hili swala ameliona na hili limenifurahisha sana mimi kwa sababu pia mimi ni mtu ambaye napenda kujifunza sana, na bahati nzuri nime na exposure kidogo ya kujua mambo haya ya fedha na nimejifunza mambo ya fedha na najua, kwa hiyo na pamoja na mambo ya uchumi. Kwa hiyo nimemwona Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwamba ni kiongozi ambaye anafahamu kwamba taifa hili litakuwa wapi, wakati gani na kwa nini liwe hapo. Na mkiwa na kiongozi wa namna hiyo haiwapi shida watendaji wetu hasa wa serikali katika kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri, kwa sababu kiongozi anapofahamu mambo hayo maana yake ni kwamba anaweza kuifanya nchi yetu ipige hatua kubwa. Lakini jambo lingine ni jambo la discipline, hasa kwa bunge letu. Nimeona jinsi ambavyo alisisitiza wabunge wakati wa bajeti kwamba wakati wa bajeti wabunge wote wapo bungeni. Sasa hili jambo sitaki kulizungumza kwa mapana, lakini nataka kusema tu kwamba maana yake nini? Maana yake ni kwamba wabunge ni wawakilishi wa wananchi, na kwa sababu hiyo ni lazima kile kinachopitishwa na serikali wabunge wakifahamu vizuri. Na hili tumekuwa na gap hii kwa muda mrefu, hasa kwa wananchi wetu. Sheria nyingi zimekuwa zikipitishwa bungeni na bajeti, lakini ukienda huko unakuta hawafahamu ni kwa nini sheria hii ilipitishwa, ni kwa nini bajeti hii iko hivi. Lakini wanapofuatilia wale wabunge na wanaporudi katika majimbo yao, maana yake wataweza kuwaeleza wapiga kura wao kitu gani kinaendelea, ni mambo gani ambayo hasa yapo na kwa nini sheria hii imepitishwa na kwa nini kitu gani kifanyike. Kwa hiyo hilo ni jambo lingine ambalo nimeliona kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika kuijenga Tanzania yetu. Swala la usalama, swala la amani, swala la upendo ni mambo ambayo wakati wote ameyasisitiza na ameyatolea matamko katika hotuba zake mbalimbali, na tumeona kwanza kabisa amekutana na wazee, jambo ambalo limekuwa la muhimu sana sana kwa wazee. Kwanza wameweza kuaddress matatizo yao, changamoto zao, amezizungumza, amezitolea majibu na tumeona ameshaanza kufanyia kazi. Alipokuwa na wazee alikuwa pamoja na waziri wa TAMISEMI, alikuwa pamoja na waziri wa afya, amekuwa pamoja na waziri waziri mkuu. Sasa matatizo yote na changamoto zote zile ambazo zimezungumzwa alipokuwepo Mheshimiwa Rais pale zimechukuliwa na zimeanza kufanyiwa kazi. Lakini baadaye amekutana na viongozi wote wa dini pale Dodoma. Viongozi wa dini Wamemshukuru Mheshimiwa Rais, wametoa changamoto zao, wamezieleza, na amekuwa na viongozi aliofuatana nao, wamezisikiliza na wameanza kuzifanyia kazi. Amekwenda Mwanza ambako amekutana na vijana pia amezungumza nao, lakini pia wametoa changamoto zao, amezizungumza. Lakini kuna walemavu, lakini pia tumemwona makamu wake, makamu wa rais ambaye pia amekuwa ni msaidizi wake akifanya kazi nzuri sana katika mambo ya mazingira, katika mambo ya walemavu, watoto yatima na kadhalika na kadhalika. Sasa hayo yote tunaona kwamba hii serikali ya awamu ya sita imefanya vizuri na inaendelea kufanya vizuri. Kama nilivyosema, imeanza to the right foot. Kwa hiyo ni matarajio ya Watanzania kwamba itaendelea hivyo, na Watanzania wengi wana amani, wana furaha, na wamesema kwamba wako tayari sasa wataendelea kumsapoti Mheshimiwa Rais ili mambo yaweze kwenda vizuri. Mimi kama mchumi ninaona kwamba Tanzania baada ya miaka 5 mpaka 10 ijayo tutakuwa tuko mbali sana. Kwanza kabisa ni mazingira aliyoyajenga. Ni kama nilivyosema kwamba she started with the light foot, kwamba katika hii regional ya East Africa and Central Africa, Northern, Eastern and South, ametengeneza mazingira mazuri, tunaita harmony economic season, I mean zone, kwamba yeye ameangalia kwamba kwanza ni soko. Sisi tuna bidhaa, tuna malighafi, viwanda tumeanza, lakini bado malighafi tunazo za kutosha. Kwa hiyo ameanza na hilo kwamba angalie kwamba hii eneo tunakuwa na soko la kutosha, lakini vile vile investors waingie katika nchi yetu, kwa maana ya kwamba tunapokuwa na investors wa kutosha, maana yake ni kwamba kilimo chetu kitaongeza uzalishaji, kwa maana malighafi, tutakuwa na viwanda, lakini pia tutakuwa na soko ya bidhaa mbalimbali ambazo tunazo, lakini tuongeza ajira katika sekta binafsi. Kwa hiyo na hili ninataka nili bold, nili underscore kwamba kiongozi yeyote anayedharau sekta binafsi hafahamu kwamba uchumi umelalia wapi, kwa sababu sekta binafsi ndio ambayo imeshika mpini, ndio ambayo inayozungusha tairi kila siku. Kwa hiyo na yeye analifahamu hilo, na ndio maana ameanza na hilo. Kwa hiyo mimi ni mpongeze, na ninajua kwamba nchi yetu ya Tanzania itakwenda kwa spidi kubwa na itakwenda kwa kasi.